Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2023 katika dimba la Mkapa. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Singida Big Stars Football Club, ambapo mchezo huo utakuwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC kwa mzunguko wa 22, yani ni raundi ya 22, ambapo timu hizi zinakwenda kukutana kwa mara ya pili. Ni mara baada ya klabu ya soka ya Simba kucheza mchezo wa kwanza away, yani katika uwanja wa Liti kule Singida, na waliweza kutoa sare ya goli 1-1. Ikumbukwe bao la Simba lilifungwa na Peter Banda na bao la Singida Big Stars lilifungwa na Deus Kaseke. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu Simba wanajiuliza ile sare waliipata vipi, waliipataje sare? Kwa hiyo Simba wanakuja na kauli mbiu hiyo wakimaanisha kwamba furahi day, yani Ijumaa ni siku ya kufurahi, kwamba wana Simba watakwenda kuliona boli safi kutoka kwa kocha Robertinho Oliveira. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Big Stars, hebu nenda eneo la kulike video hii ka like, alafu nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi na unaifuatilia Simba ukiwa maeneo gani? Fanya hivyo mdau kindaki ndaki, utakuwa umetisha na kuifanya Simba kuwa bora na kwenda kupata ushindi katika mchezo huu dhidi ya Singida Big Stars. Ikumbukwe kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba wako katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 21, wameshinda michezo 15, wamedraw michezo mitano na kupoteza mchezo mmoja. Simba ndio timu ambayo imefunga magoli mengi, yani mabao 51, huku wao wakiruhusu mabao 12, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 39. Klabu ya soka ya Simba ina alama 50 huku Yanga akiwa na alama 56 kileleni. Lakini Singida wao wapo katika top 4, yani nafasi ya 4, wakiwa wamecheza mechi 21 sawa sawa na za Simba, basi wameshinda mechi 13, wamedraw mechi 4, wamepoteza michezo minne. Singida amefunga mabao 24 naye kuruhusu mabao 15, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 9. Ana pointi 43 zinazomfanya kukamata nafasi ya 4 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na head to head timu hizi zimekutana mara moja, ndio sare hiyo ambayo tuliweza kuambia iliyotokea katika uwanja wa Liti ambapo Simba alipata bao moja na Singida bao moja. Kwa hiyo timu hizi zimekutana mara moja na mara hiyo moja iliishia kwa sare. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club Roberto Oliveira, wenyewe hupenda kumuita Robertinho, ameweza kukitangaza kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Singida Big Stars. Ikumbukwe kocha huyu anapenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao anaamini utaifanya Simba kuwa bora na kumpa matokeo mazuri ndani ya uwanja. Kama kawaida, golini atakwenda kuanza Aishi Manula. Aishi Manula amekuwa na mfululizo mzuri wa kiwango kizuri, kwa hiyo mbele ya kocha Robertinho atakwenda kusimama katika milingoti mitatu. Na mabeki wanne ambao watakuwa na kazi ya kumlinda Aishi Manula, fullback namba 2 atakwenda kuanza Shomari Kapombe, fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, huku namba 4 atakwenda kusimama Joash Achieng Onyango na namba 5 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Kennedy Juma. Lakini double pivot wa juu wawili, yani viungo wa kabaji na kiungo mchezeshaji, nambari 6 atakwenda kuanza Ismail Sawadogo, miongoni mwa wachezaji ambao wameingizwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika dirisha hili dogo la usajili na ameweza kuingia katika mfumo moja kwa moja. Na namba 8 wake atakwenda kusimama Sadio Kanouté aka Putini. Na viungo washambuliaji watatu wa juu, nambari 7 atakwenda kuanza Pape Ousmane Sakho, namba 10 ni Clatous Chama, huku nambari 11 ni Saido Ntibazonkiza. Kwa upande wa namba 9 atakwenda kuanza mchezaji Jean Baleke ambaye ameweza kuonyesha makali katika mchezo wa mwisho wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo Jean Baleke atakwenda kusimama katika eneo la ushambuliaji. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi dhidi ya Singida Big Stars. E bwana, kwa kikosi hiki je, Simba itashinda goli ngapi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.